Merci beaucoup. Mie mbele zenu kwa majina ni Tumani Jackson, na mie njo nilikuwa invité Sagins na wewe uko hapa. Mie niliwahi kusoma masomo juu ya moyen ya kidogo sana mufamie, nilipata diplôme tout simplement, nikianza tafutisha maisha. Mais wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa nawaza que nikishapata diplôme itanipermettre nipate kazi ya mzuri sana. Mais wakati nimaliza masomo havikukwaka jinsi nilikuwa naviwazia, jusqu'à ce que nilitafutisha zengine makazi zeziko en dehors na kazi yenye masomo yenye nilisomeaka. Alors jusqu'à ce que nilienda mu carrière havikuwezekanaka, havikuwa mzuri, na déjà nikianza kazi ya kuchuruza matelefoni za occasion kutoa, na ile kazi ni kazi yenye inakuwa na marisques za mingi sana mwa ile moment, na niko najiuliza na mimi nitafanya namna gani? Njo nilipataka nini invitation ya enami na mimi akiniambia Monsieur Jackson, mimi siko nafaa hii kazi, kuko business yengine yenye nawezi kusaidia inakuongezea source de revenu. Na mimi nilikuyaka nikiikala sagisi na wewe unaikala, nikifuata mwanzo mpaka mwisho, nikikuya furahia projet. Mais avant nianze na hii projet nilikuwa na question tatu. Soit na wewe mwenyewe unaikala hapa unaweza kuwa na uko na question mwa zile au uko na zile question zote. Question ya kwanza ilikuwa mbona nilisoma construction mais walinionyesha vya madawa, wakati watanipatia ile paquet vitakuwa namna gani? Nani ndio mwenye alijiuliza ile question nayo? Ulifuata business kwa furahia mais vya madawa, unajiuliza vya madawa vitakuwa aje? Tuone. Voilà, niko naona mtu naye mwenye alikuwa na ile question. Question ya pili ilikuwa walinionyesha gauche droite $32, make kujenga ile réseau inaniomba deux personnes. Sasa wakati sitapata wale watu wawili au wale watu wawili wa kujenga réseau yangu nitawapata namna gani? Nani ndio alijiuliza hili? Alifurahia business mais watu wa kujenga réseau yake anaona vinaweza kuwa shida kwake. Voilà. Alors, kitu yenye iko pale, question ya tatu, hata nipate soit solution kwa ile ya watu na vile vya maproduits nipate solution. Sasa mbone walinionyesha business na kuyanze naomba pesa na sina pesa ile $410 au moins, vitakuwa namna gani? Nani ndio mweko na shida ya pesa? Voilà, j'espère que pale nitawaelewa sana parce que 95% ya watu wenye wanasikia hii business wanakuwa na hawana moyen. Alors, kitu yenye iko pale, wakati niliuliza zile maquestions wakenijibia même kunijibia, wakenionyesha watu wenye ni wa engineer wewe wanatumika hii business wewe iko na évoluer na wao wakusomea kinganga, wakenionyesha watu wenye nao walikuwa na ile shida ya watu, wakiniambia watu hao utakuwa na wainvite. Wakati unawainvite wanafika hapa, sie tunafanya nini? Tunawaexplique. Ndio maana unaweza kuwa na huko hapa mais mtu mwenye alikuinvite hakupita hata hapa. Juu ya nini? Juu kazi wewe, wakati utaanza business utakuwa na invite marafiki yako wanafika hapa, tunafanya nini? Tunawaexplique. Alors mwale moment wakati niliona vile déjà kuhusu pesa hayo, wakinionyesha, tukiende mbele, twende mbele, walinionyesha huyu baba naye jinsi alisoma masomo akikuwa licencié mais akikosa kazi. Wakati walimuonesha hii business naye akuwa mwae, na mwaye tukiona ile foto ya kwanza pale alikuwa désespéré, mais kitu yenye alifanyaka alitafutaka pesa mu rafiki yake na wafamilie mwenye anamkopesha $20, mwana anamkopesha $50 jusqu'à ce que nani nienezaka paquet akianza business. Leo ni ambassadeur global wa entreprise. Yeye anaingizaka ngapi? 30%. Messi Alfonso Ngongulo aliuza gari ya kwanza akaipatia familia yake sakado, na hii njo yenye iko natembelea leo. Wakinionyesha na mwingine mwe wanaita Ezai wa Munyu, alikuwa suspect, ni engineer, walimuonesha hii business yeye na anamaliza masomo na ni licencié ku IRPGR.
Wakati alimaliza masomo akaingia mkazi ya kufanya nini? Ya kucheza ballon, vitu havikuendekaka. Akaingia mu monde ya nini? Ya miziki, na kazi ikekuwa difficile kusudi ajiretrouve jusqu'à ce que alianzaka churuza kalanga bombo. J'espère que tunaona watu wewe wanatembeza makalanga, ndio na hayo njo kazi yenye alianzaka fanya. Imaginez-vous, mtu mwenye ni licencié, mtu mwenye ni ingénieur, mais juu ya maisha akijikuta mwa ile maisha. Alors kitu yenye iko pale, Ezai wa Munyu naye wakimuonesha business, yeye alipataka hiyo opportunité siku yenyewe walikuwa expliquer grand frère yake, wakati walimuexpliquer naye alikuwa pale directement akisikiliza, akikuwa na ile curiosité naye ya kuyua business, wakimuexpliquer Ezai wa Munyu akiassocier pesa naye kupitia marafiki yake, anakuwa anaita mtu anamwambia, "Allô Jackson, ewan, nilipata projet ya mzuri sana yenyewe ninataka fanya, mais kusudi nianze ninakosa hako $100." Anaita mwingine anamwambia, "Ewan, nilipata projet ya mzuri sana, kusudi nianze ninakosa hako ngapi? $20 seulement." Ezai wa Munyu akicollectionner pesa déjà, naye akianza business pale. Ni siku yenyewe alianza business, na huyu ni mtu mwenye jo mwalimuoneshaka nini business. Alors tukiendelea mbele, Ezai wa Munyu après une année quand même maisha ikaanza faa nini, ikaanza badilika. Monsieur Ezai wa Munyu leo iko natembelea gari yake ya mzuri sana, grâce ya décision yenyewe alikamataka kwanza na hii business. Siwe kama grand frère, mimi kwa majina ni Tumani Jackson. Ah, Dieu merci. Ok. Est-ce que mie, monsieur Dieu merci, unaweza pata gari ya $410? Inakuwaka? Hai existe. Monsieur Ezai leo iko unatembelea gari ya mzuri sana. Tukiendelea mbele, Monsieur Ezai iko parmi watu wewe washaingiza plus ya $20,000 mwa hii entreprise. Yeye anatumikia ku NPP déjà, ni mtu mwenye ananicoachaka, iko mu batu wewe ananicoachaka mwa hii business. Alors wakati niliona vile nikisema jinsi mwanaume anaweza faa kitu anakiweza, na mie c'est possible, c'est possible. Mtu mwingine wewe alionioneshaka tutakuwa muona nyuma, yeye wanamuita Duncan Atukwase, na ni mtu mwenye alishaendelea mwa hii business, leo ni top wa kwanza mwa Afrika. Naye wakati walimunionyeshaka nikisema kama business inaweza saidia watu wenye viko Goma, inasaidia watu wenye viko mzengine mapays, na mie inaomba nitafute pesa nifanye nini, nianze ile kazi yenyewe nilikuwa nafanya ya kuzisha matéléphone déjà. Kitu yenyewe nilifanyaka, pesa za kidogo zile nilipataka wakati niliuzisha zile matéléphone forfait kwa collègue, nikijikopesha zengine kwa rafiki yangu. Juu ya nini? Nilikuwa na nishaona kitu yenyewe inataka changer nini maisha yangu, na mimi nikianza business nikisema qui ne risque rien n'a rien. Twende mbele. Sorry, nipatie phone. Na mie pale njo siku yenyewe nilikamataka nini, nilikamata décision ya kuanza hii business paske wanasemaka qui ne risque rien n'a rien. Kama na wewe unapenda uévoluer mu maisha, naomba kufanya nini? Naomba kurisquer. Na mimi nikianza business, gisi waliniaitia que kunakuwa na formation zenye zinasaidia mtu mwenye anaanza business. Déjà nikianza participer ma formation hapa, ni siku yenye walituinvitaka quelque part. Hapa njo kwenye niliona mtu mwenye ashapona diabète kupitia nini? Hizi maproduit. Hapa njo kwenye niliona mtu mwenye alipona cancer ya liziba kupitia nini? Kupitia hizi produit zetu. Njo maana ninaweza kusii tuzipigie mikono ya mingi sana. Yes, merci beaucoup. À part ça, kitu yenye ili ni semaka iliniambiaka nifaa hii business sana, c'est parce que nilionaka batu ya mingi sana wewe washaendelea hapa. Tulikuwa na watu tofauti, tulikuwa na watu déjà wenye walitokea Butembo, watu wenye walitokea Kiwanja, watu wenye walitokea Bukavu. Directement unaona déjà kukuwa na yuana na mtu mais juu ya business unayuana na watu tofauti. Ile connaissance nayo nikaifurahia sana.
Alors, wakati nitokaka hapa déjà jo niliingiza mtu wa kwanza. Tuende mbele. Huyu njo kijana wa kwanza mwe niliingizaka. Nilimuinvitaka jinsi waliniambiaka asemie kazi yangu ni kuwa na wainvite, wana waexplique. Nikimuinvite kijana akifurahia projet, akianza business. Nikimutia munini mkote ya gauche. Nike explique mwingine huyu petit naye yeye alikuwa mwanafunzi na iko na 17 na anasomaka 5e secondaire, na nikimuonesha hii business alikuwa anashonaka après masomo, wakati anapata pesa ya kidogo ana avance, anapata kidogo ana avance. Ndio maana mkiona mzuri anakamata maresi za mingi mu mikono. Hapa ni siku yenyewe naye alikuwa anaisha maliza déjà, nikipata mtu wangu wangapi wa pili déjà, nikikuwa na gauche na droite. Alors tukiendelea mbele avec business, nishakutana na watu wa mingi sana. Mtu ni amkuta kwa anatumikiaka haiko mpaka afike hapa. Ninamkutana kwa anatumikiaka, ninamuonesha business, anakamata decision. Ndio kusema nini? Wakati na wewe utaanza hii business, usiwaze kama ni business hapa ku bureau tu simplement. Hapana. Unaweza kutana mtu kunyumba au unamuinvita na kukutana kunyumba kwako, unamuonesha business, anaanza, unaingiza nini? Pesa. Tukiendelea mbele avec business, nisha kuwa na wajene garçon, tukienda mbele wajene fille na watu ya kukomala. Ndio kusema nini? Wakati na wewe utaanza hii business, ya maana ni kufanya kuwa na invite marafiki yako wanafika hapa, tuna maexplique business. Huyu baba yeye ninapenda témoignage yake, tulimuonesha hii business na yuko na shida ya diabète. Wakati tulimuonesha hii business akisema mie zile maproduit niliona dairi zinaweza nisaidia, akeuza paquet, akianza jitunza jusqu'à ce que tulianza tumika naye, akaingiza na bibi yake na mtoto yake. Ni kusema ni business yenyewe anatumika na familia yake. Après quelque temps kutumia produit, leo uko en bonne santé. Huyu baba naye ni professeur hapa Kuyago, naye ni mtu mwenye alionaka akitia compte mwa entreprise inaweza kuwa héritage kunini kufamilia yake. Tukaendelea mbele avec business, déjà leo niko silver executive. Yes, merci beaucoup. Hii jinsi walituambia ni grade yenyewe unaingiza 10% chaque le mois. Chaque le mois. À part zile ma gauche droite, à part zile ma commission, ni pesa zile unaingizaka wakati équipe yako iko natumika. Wewe kuwe na hakutumika, mais équipe yako ilitumika. Chaque le 15, leo tuko le 4, leo tuko le 12. Nikisema date ya le 15 siwezi isahau. Juu ni date yenyewe nalipatia nini? Pesa. Alors na wewe wakati tutaanza business, niko pale kusudi nikuoriente, nikuoneshe jinsi na wewe utafanya juu kwa nini silver executive. Tukiendelea mbele avec hii business tunakuwa na style de vie aussi. Loisir kwa watu wewe wanapenda loisir, parce que kuko watu wewe wanafanya kazi wanaifanya siku zote, hana wakati mais mwili yetu iko na besoin aussi ya nini? Ya loisir. Ndio maana na wewe wakati utaanza business, kama unapenda loisir, déjà utabénéficier nini? Tukuwe naenda pamoja. À part ça, tukiendelea mbele hapa avec business, nilianza voyager. Wakati nilianza voyager déjà nikikutana na watu ya kabambi sana. Hapa tulikuwa Kigali, hapa ilikuwa usiku eh? Njo niliwaka kumbe kuko fasi kwenye watu wanatembeaka zéro heure. À part ça nikikutana na huyu baba wanamuita Eric, ni mtu mwenye njo coach wangu mwa hii business, ni mtu mwenye ananiorientaka mzuri sana. Huyu baba pesa za kidogo anaingizaka par mois ni $500. Ni mtu mwenye anaingiza pesa za mingi sana mwa hii business. À part ça, tulikuwa mu bureau ya entreprise pale ku Kigali pale kwenye nilikuwa déjà, tulikuwa mu bureau ya entreprise hapa aussi tukiparticiper événement. Hapana, turudie nyuma. Hapa ni siku yenyewe tuliparticiper événement ya kabambi sana mu niveau ya Kigali, tulikuwa devant ya plus ya 5000 personnes parce que hapo ukiona niko na drapeau ya RDC.
Alors tukiendelea mbele avec business, déjà tunakuwa na mavoyage mingi sana. Hapa nilikuwaka ku lac Tanganyika, kama ulisoma ile lac ku masomo, alors hapa njo kuye nilikuwaka. Tukiendelea mbele avec business, kuko témoignage ya watu ya mingi sana. Tuende mbele, ye wanamuita Uwezo Fidel, ni mtu mwenyewe nilionyesha hii business, naye alikuwa désespéré, alikuwa anaenda mu macarrières, anatumikiana mu macarrières, naye nikimuonesha hii business. Wakati nilimuonesha hii business hakuwa na moyen, alikuwa anapata pesa kidogo sana, akianza avance paske hapa wakati una avance gisi tulivyoongelea, unapata nini? Reçu ya pesa yako. Wakati alikuwa na avance, kazi kemuishia. Imaginez-vous alifanya namna gani? Kitu yenye alifanyaka, alikamata telefone yake akeiuzisha, akiona pesa hazieneye, akikamata madeni jusqu'à aliuzisha na kumangoze alikuwa nazo, jo aanze nini? Aanze business. Bese Wesu akianza business, tuende mbele. Hapa ni siku yenye alianza business, tukaanza tumika naye, nikianza muorienter jusqu'à ce que naye alianza ingiza watu mu business, tuende mbele. Leo naye ni silver executive. Tukiendelea mbele, iko nafanya agence ya mamoto hapa mu ville ya Goma. Imaginez-vous, singelikamata décision ya kuanza hii business, vingelikuwa namna gani? Nikusema ningelifanya blocage ya maisha yangu na blocage ya nani? Ya maisha ya Monsieur Uwezo. Ndio maana hii business haiko yako wewe peke, ianze juu sauver watu ya mi dad. Kwanza hii business haiko kusema se wewe uendelee wewe peke, ni juu usaidie na watu wengine nao wafanye nini, waendelee. Alors tukiendelea mbele avec business ishabadilisha maisha ya watu ya mingi sana. Ye wanamuita Emesa Liboko, ye alikuwa anatembezaka ndazi, naye wakimuonesha hii business kiona mzuri iko suspect sana, naye yeye vilimkamataka presque inane sio aanze business. Imagine, hey grand frère, mtu bwana anatembeza ndazi kusudi apate 410 dolari viko facile. Emesa Liboko naye anza leo ni mtu mwenye iko responsable. Tukiendelea mbele, huyu ni Dieudonné ni Itanga, ni mtu naye walionyesha hii business, yeye alikuwa anachurizaka nini maunités. Twende mtu umu mtu mwenye anafanya ile kazi. Voilà, na alikuwa anachuruza maunités, naye wakimuonesha business, Dieudonné akitafutisha moyen paske wanasemaka wakati ulifurahia kitu, wakati unaona kitu itakusaidia, unatafutaka moyen inapatikana. Mais wakati ya kufurahia au wakati hauna besoin waanze kitu, unatafuta nini? Maexcuses. Monsieur Dieudonné akuleta maexcuses, sasa mbona napata pesa kidogo, sasa vitakuwa hai. Juu alikuwa anaisha ona kama business natafungula njia ya kumsaidia mu maisha yake, akianza leo iko natembelea gari ya mzuri sana. Tukiendelea mbele, batu wewe waishashanje maisha juu ya hii business ni mamingi. Tuende mbele. Yeye alikuwa photographe, naye wakimuonesha business, naye akuwa na moyen, akianza polepole kidogo kidogo. Hapa ni siku yenyewe alikuwa naisha maliza. Alors, huyu kijana huyu dada ndio maana alimuingiza mu business. Tukiendelea mbele, leo iko natembelea gari ya mzuri sana. Tumpigie mikono kameme. Meme saa iko hapa mais kameme. Jua nini nasema tumupigie mikono? C'est parce que kingali petit. Tukiona mzuri kameme haiko mtu mkuu mkuu. Alors na wewe usiseme ase niko na miaka kidogo, unaona nini na nini. Kama unawezi kuwa na possibilité ya kuita mtu, unamuleta hapo na mufikisha hapo, na wewe hivi unawezi kufikia, parce que ni business ya kujenga nini réseau. Haiko vitu wewe utafanya wewe peke, tutatumika na wewe, ni équipe. Alors tukaendelea, batu ya mingi sana washafikia ya mingi sana, tuendelee mbele. Naye alikuwa maçon akianza business, leo iko natembelea gari yake ya mzuri sana, yeye anatumikia kwa NPP. Tukaendelea mbele, ule dada njo mweni napenda hata nimalizie hapo, naye walimuonesha hii business. Wakati walimuonesha hii business, akiona ni business ya mzuri saa meye alikuwa étudiant. Wakati walimuonesha business, akiona kupata mweni shida, yeye akikamata makuta ya kumasomo Ya kulipa kwa masomo njo yenye alikuwa anza nayo business. Imaginez-vous, pesa za kulipa kwa masomo njo za alipanaka juu aanze business. Juu ya nini? Alikuwa anaishaona nikianza hii business itachanger vitu vya mingi sana. Huyu dada akianza business, ule njo mwenye njo parrain yake mwali mwingiza mu business. Tukiendelea mbele, dada aketumika akekuwa engagé mu business, leo déjà iko natembelea gari ya mzuri sana. Wadada tuko, wadada tuko, voilà. Na wewe unaweza fanya vitu vya kabambi sana. Sema sema mie niko dada, unaona nini na nini. Mais avec hii business na wewe unaweza fanya vitu vya kabambi sana. Tukiendelea mbele, huyu dada leo iko najenga nyumba mzuri sana. Imaginez-vous, dada mweko na nyumba. Eske ni kila garçon yeyote mwatakuwa mutreze jo kinsi mnayuo gari mwe, dada mweko natembelea gari, unazania mtu mwenye anatembezaka sambusa atakuwa mutreze? Da, vinawezekana. Nikusema watu wewe watakuwa na mtembelea ni watu kameme beni wa responsable. Alors kama na wewe unapenda, kama uko dada unapenda uko unapata wa responsable kwenu, usiwaze kama utawapata wewe na uko mtu wa kawaida, parce que wanasemaka les oiseaux de même plumage volent ensemble. Alors kama unapenda na wewe ufanye vitu ya kabambi sana, jusqu'à ce que nao bwana yako atakuwa anakupatia ile respect kuya tuanze tumika pamoja. Tukiendelea mbele, wa mingi sana washauza magari, badada wa mama nini na nini. Tuendelee mbele. Madame Francine yeye alikuwa anauzisha miwa, wakimuonesha business. Wakati alimwambia bwana yake, akisema hapana, vile siwezi penda uanze vile. Madame Francine wakati bwana yake alimuima pesa za kuanza business, akienda kwao kunyumba wakimkopesha pesa, akianza business. Tukaendelea mbele, akikuwa silver executive. Hapa ni siku yenyewe alikuwa gold executive. Wakati bwana yake alionaka anaanza ingiza pesa na akaingiza ile compte ya 3985 na familia yake yote, watoto yake yote. Donc pesa zile zinalipia watoto yake ni pesa zile zinatoka munini mwa entreprise. Madame Francine Banga, tukiendelea mbele, na iko natembelea gari ya mzuri sana. Leo iko Kolwezi, alienda mu expansion ya business yake, basi kaisha jenga équipe ya kabambi sana mu RDC. Tukiendelea mbele, twende mbele, Inosa pima pima menuisier simple aba wenyewe wana kama ni kuranda nini kama ni nini wale wa menuisier. Alors naye bakimuonesha business na iko désespéré juu unaweza ona mtu hapa nje, wakati unamuona unaona iko suspect na iko suspect, haiko kusema kwa iko suspect ase hana akili, hapana, juu ya mai me ukiongea naye atakuambia usikie, huyu mtu iko na mavision za kabambi kabambi. Alors naye wakimuonesha business, alikuwa anaishasoma mais ashakosa kazi ya masomo yake. Monsieur Innocent Pima Pima wakimuonesha business, alijikopeshaka akitafutisha akianza business. Hapa ni siku yenyewe alikuwa anaisha anza business. Tukaendelea mbele, Monsieur Innocent Pima Pima déjà akeuza gari 2022, akeuza gari 2023, akeuza gari 2024, akauza gari, akisema hewa ya magari hayo ishakuwa vya mingi sana, bora nitafute nafasi ya kuishi. Tukaendelea mbele, akianza jenga pale fondation, akitia fondation. Monsieur Innocent Pima Pima, ona nyumba yake leo siko bien quand même, isha yala ni wa Butembo. Alors imaginez-vous kazi gani yenye utaanza na $410? Huyu baba haya maliza senka mu business. Kazi gani yenye utaanza na $410 kisha unasema ase mutruaza mukatra na mimi nitakuwa na iko na ile appartement ya pata vi. Alors tukaendelea na tuko nafika kumwisho. Huyu baba dada, huyu baba par exemple ukikuwa na besoin uende charger quelque part téléphone yako, unaweza imupatia saa ikubebee?
Siko suspect huyu baba. Eh, grand frère. Huyu siko suspect. Iko suspect. Naye alikuwa mwalimu, wakimuonesha hii business anapokea pesa kidogo na iko na familia. Mais mwalimu mmoja ndio alimuonesha hii business akianza, akikuwa engagé. Tukaendelea mbele. Mbele baba hapa alikuwa Philippines. Imaginez-vous. La fois passée alifika Philippines. Ndio maana ukiona wa mingi hapa ni wazungu, mweusi eh? Yeye ndio mweusi, wengine ni wazungu kule. Huyu ndio wa kwanza alikuwa na chance ya kukutana na huyu mama. Huyu ule dada ndio mtu wa kwanza mwa entreprise mu niveau mondial mwenye anaingiza pesa za mingi sana. Sasa wadada hapana kusema sasa unaona sie wadada unaona. Mtu wa kwanza mwenye anaingiza pesa za mingi mwa entreprise mu niveau mondial ni mwanamke. Tukiendelea, Monsieur Nelson aliuza gari ya kwanza yenyewe wanaita Nissan Juke, akiipatia bibi yake. Mwele wakati yenyewe watu walikuwa nalia, sasa unaona hapa Goma vitu vishabadilika, maisha ni ya nguvu, crise ni ya mingi. Akiuza na ingine gari, wengine na liko nafanya nini? Liko nalia juu ya nini? Business yake aisha ijenga first of all. Sasa imaginez-vous kama leo kuna business, leo vitu vikibadilika, unajidéplacer sote, kunakuwa vita hapa Goma, vitakuwa ile ni kitu ya kuwa. Alors tukiendelea, huyu baba njoo top wa kwanza, njoo top wa kwanza ule Nelson Kamesa mu niveau ya RDC, watu wewe wanaingizaka nini pesa za mingi sana. Tukiendelea me hapana tu afika kwa huyu ule baba ni wa hapa Goma, haiko mbali, ni wa hapa Goma. La fois passée njo nilionaka na viko na pana capture yake gisa liingiza plus ya $6000 mwe mois et demi. Un mois et demi kuingiza juu ya nini? C'est parce que réseau kende leo réseau yake iko Butembo, iko Beni, iko Bunia, inakuwa Kinshasa, inakuwa Lubumbashi, wapi hata alale yeye ataingiza nini pesa. Tukiendelea, twende mbele, twende mbele, na huyu naye alikuwa suspect mbele leo ona gisi mbele familia ni iko bien, familia yake, gari, nyumba, hapa alikuwa Dubai na familia yake. Tukiendelea mbele na tuko namaliza, twende mbele. Baye balisha évoluer hapo ni bamingi sana. Grâce ya nini? Ya hii system. Peke ni kujenga mtu ku gauche na mtu paske utaleta huyu mais huyo marafiki yako sote wana watu France wote anapatia opportunité na ule mtu weko ku droite iko na marafiki yake sote Tanzania, réseau yake nakomalia kule. Alors kitu ya maana sana ni unakamata décision, tunaanza tumika pamoja parce que hii business ni business yenye tunatumika en équipe, ni business yenye tutafika mbali tukitumika pamoja, paske wanasemaka l'union fait la force. Sino ninafurahia attention yenu kwa mlinifuata kwa makini, mujichapie mikono ya mingi sana.